Nyota ambaye alifanikiwa kumfunga Singida Black Stars alimlambisha nyasi hapa katika dimba la KMC. Magoli yote mawili aliyafunga yeye Oscar katika mchezo uliopita dhidi ya Singida Black Stars, na kwenda kuzungumza naye aniambie mara baada ya kufanikiwa kumfunga Singida Black Stars kwa idadi ya magoli mawili alijisikiaje mara baada ya pale, lakini pia magoli hayo mawili yamempa morali kwa kiasi gani kuelekea katika mchezo wa siku ya Ijumaa, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Young Africans, bingwa mtetezi wa ligi kuu. Oscar, shwari?
Shwari, niko poa kabisa.
Uko fresh? Vipi, mambo yanaendaje?
Namshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri kabisa. Yes.
Tabasamu kwa mbali.
Hamna kawaida.
Unakumbukia yale mawili nini?
Na yes, nakumbuka.
Kila ukikumbuka unatabasamu.
Napata morali.
Unasema niliwaweza.
Hamna kawaida.
Ulijisikiaje mara baada ya kutingisha nyavu za golikipa wa Singida Masalanga?
Kwanza nijisikie vizuri. Kilichofanya nijisikie vizuri, nifurahi kabisa ni timu yangu kupata pointi 3. Ndio kitu ambacho kinifanya nifurahie sana. Mimi kufunga, unajua muda mrefu nilikuwa sijafunga. Kwa nilipofunga nifurahi sana na nikuisaidia timu yangu kupata pointi 3. Mechi kwa naitaka sana hii.
Uliipania. Unasema hela naenda kuwakamia.
Timu nzima. Lazima, yani lazima. Mechi kwa tunaitaka hii. Kwa ukiangalia ligi ngumu.
Sawa sawa. Mara baada ya kufunga yale magoli mawili, ulijisikiaje kwanza?
Kwanza sikulala.
Ukulala?
Nilikosa kabisa usingizi.
Yaani wewe ni Singida tu.
Mechi ilikuwa ngumu afu ilikuwa na mawazo sana kwa sababu sikupata usingizi pia kwa sababu ya furaha, pia kwa sababu tulikuwa tuna mawazo sana kichwani. Mechi kwa tunaitaka. Yaani kwa lazima tushinde ili tukae pazuri. Kwa sababu ukiangalia mbele pia tuna mechi ngumu. Na ligi sasa imekuwa ngumu, mechi zote ni ngumu. Kwa hiyo
Ulipotoka sasa uwanjani, wachezaji wenzako walikuambiaje? Ulipokea simu za namna gani? Message ulipokea baada ya kufunga?
Na nyingi zilikuwa za pongezi. Wachezaji wenzangu wengi tulipongezana kwa sababu hiyo effort ilikuwa ni kubwa, wote tulijitoa. Simu pia zilikuwa nyingi, watu wanakupigia wanakupongeza, hongera hongera, endelea endelea kupush, endelea kupush. So zilikuwa hivyo, message nyingi zilikuwa hivyo.
Hizo simu zilikuwa kwa familia ama wachezaji wa timu nyingine za ligi kuu ama ni timu tu ya KMC?
Wote wote, familia, wachezaji wengine wa ligi kuu, wachezaji wa KMC
Kina nani hao wachezaji wa timu nyingine?
wengi. Samson Mbangula, Samson Mbangula, LADACK Chasambi.
Hebu nitajie kama watatu tu. Chasambi naye alikupigia?
Akaniambia mwanangu safi. Nikamwambia fresh.
Chasambi mwanao eh?
Mwanangu.
Mnawasiliana vizuri tu.
Tunaongea, yes.
Hata ukimpigia sasa hivi anaokota.
Anaokota.
Simu unayo hapo?
Simu sijatembea sana kama serious, serious.
Acha uongo Oscar. Simu mbona kama naiona.
Hamna, sina. Ningeona ningempigia hapo angepokea.
Kwa hiyo LADACK Chasambi ni mshikaji wako sana.
Serious. Mshikaji wangu.
Kipindi ambacho anapitia, alivyokuwa nakipitia kipindi kigumu LADACK Chasambi, wewe uliwahi kumpigia simu kama ukampa moyo pengine kwenye football mambo kama hayo yanatokea?
Nilimwambia kawaida. Nilimwambia kawaida. Ni kitu cha kawaida ambacho kilitokea kwenye mpira na hasa pale ndo anakuwa. After Ladaki ni talent. So chochote ambacho kwenye mpira mimi naona hakukosea. Ni bahati mbaya tu imetokea kwenye michezo. Lakini sasa hizi tunamuona bado yupo kwenye piki vile vile. So niliangalia.
Jana uliangalia mechi yao? Ulimuona alifunga?
Yeah.
Ulimwambiaje mara baada ya kumuona amerudi mchezoni?
Alichokifanya ni kawaida, na nakwambia. Siwezi kumwambia chochote. Yaani alichokifanya Ladaki mimi kwangu naona kawaida.
Ni kawaida yake.
Na bado pale hajafanya. Ana vitu, yes, ana vitu vingi sana Ladaki mguuni.
Yaani ule ni utaratibu wake.
Bahati nzuri yuko sehemu sahihi. Mimi namwombea heri tu.
Ikatokea siku moja na wewe, sikuombei, lakini najua ni mambo ambayo yanatokea, ni kawaida sana kwenye mpira. Ukapitia situation kama ambayo amepitia LADACK Chasambi. Binafsi huwa unaifikiriaje kila ukiwazia?
Da. Kiukweli inakuwa ngumu. Inakuwa ngumu lakini inahitaji uwe utulivu, uwe mtulivu sana. Alafu pili inafuatana pia hata na watu wanaokuzunguka. Wanaichukuliaje hiyo situation? Mfano kama Ladaki, wachezaji wengi wengi wengi, wadau wa mipira wengi mpongeza, wengine wamesema vibaya. Lakini wewe mwenyewe tu kwenye kichwa chako inabidi ujitulize. Situation za kwenye mpira zinatokea hivyo. Unaweza ukafunga huku ukaja ukashika kwenye boksi lako umegharimu timu. Kwa hiyo situations zinatokea hivyo, ni utulivu tu kwenye kichwa chako.
Lakini alikuwa alitwishwa kikapu kizito kuliko umri wake.
Yes, ni kweli, lakini jana pia katishwa kikapu kizito cha pesa hapa. Umeona inavyokuwa? Kapewa kikapu cha lawama, jana kapewa kikapu cha pesa.
Kikapu cha pesa.
Ndio inavyokuwa hivyo.
Bwana, ulifunga mechi magoli mawili kwenye mchezo wa Singida na bila shaka ulipokea maoni mengi kweli kweli namna ambavyo umekuwa ukionyesha uwezo wako kwenye timu kubwa kama Singida.
Lakini bado mna mchezo, safari yenu bado sio haijaishia hapo. Mna mchezo dhidi ya Young Africans. Watu wanajiuliza Oscar atafanikiwa kupita katikati ya miamba miwili pale, kuna Dickson Job, kuna Ibrahim Bacca.
Hakika sio mechi rahisi. Haitakuwa mechi rahisi, ni mechi moja ngumu. Ukiangalia Yanga wametoka kutoa draw na JKT. So wanakuja hapa kwetu watataka wapush vyovyote tutakavyokuwa, mradi wapate hiyo mechi. Na sisi tuna morali. Mwenyewe ni kiongozi wa mimi na morali ya juu. Mechi hiyo tunaingia tukiwa kawaida.
Unaonekana umejipanga Oscar.
Sio tunafanya mazoezi, tunajipanga kawaida tu, mradi twende tutimize yale malengo yetu kwenye hiyo mchezo unaofuata, kwa sababu kila mechi ni finali. So sisi tumejipanga vizuri. Tuna Mwenyezi Mungu tu atuamshe salama siku ya mchezo, iwe heri kwetu twende kuipambania KMC. Hakika itakuwa mchezo rahisi. Yanga timu nzuri, afu tunawaheshimu, wana quality ya kutosha kwenye kila idara. Kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi.
Umesema wana wachezaji hatari, nataka kufahamu hao wachezaji hatari, pengine nitajie hata watatu.
Wote wachezaji wote wa Yanga.
Mimi nataka unitajie watatu wachezaji hatari ambao unasema hawa ukikaa vibaya tu hawa wanaweza katikisa nyavu hawa.
Sehemu gani sasa huyu? Kuna Dube, Azizi, Mzize. Ukifanya mistake moja anapo hapo anaiconfirm na kuwa goli.
One mistake one goal. Bana.
Wachezaji wote wa Yanga wote
Lakini umeniambia umejipanga.
Sisi tumejipanga kwenda kupambania alama tatu.
Kama Singida niliona goli 2, Young Africans tuone goli ngapi?
Inshallah Mwenyezi Mungu, je, ushindi kwanza. Siwezi kusema goli ngapi.
Lakini wewe ile ya moyoni bwana, mimi hapa nimekamia hamna 2 au 1.
Hapana, tuombe Mungu tu atuamshe salama.
Sawa sawa.
Kitakachotokea siku hiyo tutamshukuru Mungu.
Mimi nikutakie mchezo mwema, lakini kabla sijamaliza nataka kufahamu hivi pale kambini kwenu, kwa wale wachezaji ambao mpo kambini wote, nani ambaye hawezi kutunza siri kabisa? Mchezaji gani ambaye hawezi kutunza siri kabisa?
Ansi. Ansi hawezi kutunza siri.
Ansi friji lake bovu eh?
Ansi hawezi kabisa kutunza siri. Usimwambie kitu. Vyake tu anashindwa kukaa navyo.
Vya kwake vinamshinda.
Hawezi kukaa navyo.
Nani ambaye ana fujo sana kambini?
Huyu mtu mwenye fujo.
Yaani unajua huyu bwana huyu chakaramu huyu.
Shomari. Shomari.
Shomari.
Shomari ana fujo. Mara afungulia muziki, unakuta mmelala muziki mkubwa. Kelele.
Na nani ambaye ukimtazama huyu anaweza kuwa hata stand up comedian? Anaweza akachekesha timu nzima.
Shomari huyo.
Ukimpa nafasi kama Eliudi au Ndaro anaweza akaua.
Shomari.
Shomari.
Shomari anaweza hiyo kitu.
Nani ambaye anapenda kusikiliza muziki? Yaani yeye muda wote anajifungia na anasikiliza muziki. Yaani yuko peke yake peke yake.
Sasa ndio huwezi kujitaja. Ila mimi napenda hicho kitu kukaa ndani kusikiliza muziki.
Wewe hapo sasa huyo.
Yes, napenda tu kukaa ndani kusikiza muziki.
Unapenda kujitenga.
Na ule
Kwa nini unapenda kujitenga? Unatafuta utulivu ama kitu gani ambacho kinakufanya upende kuwa peke yako peke yako?
au natafuta utulivu tu, kuna muda inabidi utulie, ufikirie namna gani ya kuendesha maisha yako na vitu vingine. So huwa nikiwa peke yangu kama hivyo nataka utulivu, naweka muziki. Naweza kapiga nyimbo zote zile nikaa nimetulia nasikiliza.
Sawa sawa bana, kila la heri.
Asante sana.
Semaji kaniambia watachezea tatu.
Yanga msemaji gani Chukuchuku? Sasa Chukuchuku kazi yake kuongea.
Chukuchuku huyo. Chukuchuku anatupaniliu maneno.
Chukuchuku kazi yake kuongea.
Anatuaminisha.
Sasa tunawakaribisha tu wana Kino Boys waje.
Tatu kweli?
Mimi siwezi jua, akasema Chukuchuku.
Bwana, kila la heri.